Changamoto ya pili ni kahawa kutoongezwa thamani barani Afrika. Tunalima, tunaiuza raw. Inakokwenda huko inaongezwa thamani, halafu tunarudishiwa very well packed, tunanunua kwa bei kubwa. Sasa hili nalo ndio la kufanyia kazi sasa hivi. Tumeanza kama nilivyosema kwenye maonyesho, tumeona kuna Tanita Coffee tayari wana ongeza thamani, wanapaki vizuri kwenye makopo na wanauza nje. Kuna Cafe Coffee wanatengeneza vizuri, wanauza nje. Kuna maeneo kama matatu, kuna Amim Amza na yeye naye anapaki vizuri na anauza nje. Kwa hiyo tumeanza, lakini bado serikali zetu zinataka kufanya jitihada kubwa, zinatakiwa kufanya jitihada kubwa kuwapa nguvu wazalishaji na wanaongeza thamani ili wafanye kahawa zinazoshindana ulimwenguni na waweze kuuza nje kwa kiasi kikubwa. Tageti yetu kama Tanzania tumesema ifikapo mwaka 2030 angalau asilimia 20 mpaka 25 ya kahawa tunaozalisha tutakuwa tunaifanyia processing hapa ndani. Sasa hii ina athari kubwa hii ya kwamba tunauza raw kahawa nje. Tunasafirisha kazi pia za vijana wetu, kwa sababu tunaowapelekea wanakwenda kuajiri vijana wao, wanapata kazi. Sisi tunabakia tu vijana wetu wanakimbia mashamba, kwa sababu kazi ya kulea mikahawa na kuchuma kahawa, kuianika mpaka ikauke, nayo ni ngumu kabla kupata teknolojia ya kukaushia na kufanyia mambo mengine. Kwa vijana walikuwa wanakimbia mashambani. Sasa hivi tunavyowarudisha, hatuna budi kuweka nguvu na kufanya sekta ya kahawa ikue na tuweze kuwa washindani kule duniani.